Sio mimi ninayeishi, ni Mungu ndani yangu. Sio mimi, sio mimi, ni Mungu ndani yangu. Sio mimi ninayeishi, ni Mungu ndani yangu.
Sio mimi ninayeomba,
Ni Yesu ndani yangu. Sio mimi ninayeomba, ni Yesu ndani yangu. Sio mimi, sio mimi, ni Yesu ndani yangu. Sio mimi ninayeomba, ni Yesu ndani yangu.
Sio mimi,
Sio mimi, ni Yesu ndani yangu. Sio mimi ninayeomba, ni Yesu ndani yangu.
Sio mimi ninaye,
Ni Roho ndani yangu. Sio mimi ninayefanya, ni Roho ndani yangu. Sio mimi, sio mimi, ni Roho ndani yangu. Sio mimi ninayefanya, ni Roho ndani yangu.
Sio
Mimi, sio mimi, ni Roho ndani yangu. Sio mimi ninayefanya, ni Roho ndani yangu.
Bwana apewe sifa. Amen. Maandiko yanatuambia ya kwamba sio wewe wala mimi tunayefanya, lakini Roho wa Mungu ndiye huwa anafanya. Hiyo ni Warumi sura ya 8 ambayo tunapaswa Roho Mungu. Lakini leo tunataka kuangalia wewe pamoja na mimi, kama ni Roho wa Mungu ndiye anafanya haya mambo ndani yetu, kwa nini neema inapotea? Kwa nini huu huruma wa Mungu inakosa kutimizwa ndani yetu? Kwa nini kila ambacho wewe unafanya hakifiki mwisho? Yaani unaanzisha kitu na unaachia njiani, unaanzisha kitu na unaanzisha njiani. Unapojaribu kumaliza wanakunyang'anya, inaenda. Kwa nini haya mambo yanafanyika? Iwe ni ndoa, unafurahia, unasema kwamba sasa nimepata, lakini baada ya siku kidogo unaamrishwa ya kwamba kanyaga nje, sitaki. Kwa nini? Kwa sababu neema haitoshi. Maasi ndio yamekuwa juu kushinda neema. So neema inapokuwa chini na maasi yako juu, kila kitu imeenda. Lakini neema ikiwa juu na maasi yako chini, basi kuna kucheka na kuna kufurahia, kuna kutukuza Mungu na kuna maombi. Sasa sijui mizani yako hiyo huwa unapima aje yale ambayo unafanya na yale ambayo unakabiliana nayo. Shetani ashindi.
Ashindwe.
Kuna hali ya kukabiliana na vitu na kuna hali ya kufanya. Kuna vile unawekelewa, lakini kuna vile ambao umefanya. Shetani ashindi. But mimi nafurahia kauli yenu vile huwa mnasema.
Mnaongeaje? Mimi nikifanya kitu haki nitasema hakuna sikufanya na nitasimama hivyo mpaka mwisho. Bwana apewe sifa. Kana kwamba Roho wa Mungu haoneki vile mnafanya, yaani hawezi kuona vile mimi nimefanya. Ya hakukuwa na mimi sasa ile nilikuwa pale. Shetani ashindwe.
Shindwe.
Shetani atashindwa, maana yake wewe umekeuka ukawacha yule mtu ambaye anaitwa Lucifer. Na Lucifer sasa hivi utamwachana na yeye uchukue Mikaeli ama Gabrieli, ndio utaweza. Yaani unajua hawa ni watu watatu ambao wamesimama. Lucifer ni yule ambaye ni mwimbaji, aliimba vizuri akatukuza Mungu na wale malaika wakaimba vizuri, na aliposikia hiyo sauti ikawa nzuri, akaasi na akasema, hata mimi nataka kuwa kama Mungu, nikaa hapo kwa kiti nitukuzwe. Na alikuwa anaimba sauti saba safari moja, lakini akaanguka. Ndivyo akaitwa Shetani, Ibilisi, nyoka ya zamani. Sasa sijui majina gani wewe unaitwa mahali ambapo unafanya kazi, mahali ambapo unakaa, unaitwa majina gani? Umeshaitwa nyoka, unaitwa hiyo Ibilisi, unaitwa shetani. Shetani ashindwe.
Shindwe.
Shetani ashindwe.
Shindwe.
Sasa jua ya kwamba unapopokea majina kama hayo, basi wewe uko kando na hawa watu. Kila ambacho wanataka ufanye ufanyi, kila ambacho wanataka waone ukizunguka nayo uzunguki. So wanakuita shetani, na unaweza itwa shetani, unaweza itwa ibilisi, lakini wewe uko kwa haki, na unaweza itwa hayo majina kwa sababu umeasi. Sasa ningependa kujua wewe unaitwa hayo majina kwa sababu umeasi ama unaitwa hayo majina kwa sababu unatenda yaliyo mema? Furaha yangu ni moja, na mnapenda kuimba, ni kwamba wengine wanaomba waganga wawasaidie, lakini mimi ni Yesu. Bwana apewe sifa. Lakini furaha yangu ni hii, akikuita ibilisi, akuite shetani, akuite nyoka, na wewe unatenda yaliyo mema mbele za Mungu, haijaharibika rekodi yako mbinguni. Hiyo ndio furaha yangu. Hata ukiniita ibilisi, shetani, wewe ujue haijaandikwa hapo kwa uso. Shetani ashindwe.
Shindwe.
Ujue haijaandikwa kwa roho hapa, ambayo mtu anaenda kusoma ya kwamba uliitwa shetani, lakini Mungu pale mbinguni rekodi yako iko intact clean, kwa sababu hujafanya makosa. Shetani ashindwe.
Shindwe.
Tunapoongea juu ya malaika ambaye ni Gabrieli, huyo ni malaika ambaye anakuletea ujumbe kila wakati unapoitisha kibali cha kupokea ujumbe nini, hiyo yeye ndiye anakuletea. And it's a very good message. Ni mjumbe ambaye ni mzuri sana, kwa sababu akikuletea ujumbe unaupokea, huo unaangalia ama unalala. Bwana apewe sifa. Lakini saa ile wewe uko katika harakati ya kilio, unakimbizana mbio, malaika ambaye unaita ni Mikaeli. Sio Mikaeli akishuka, watu hutawanyika, wanaenda. Sasa katika hawa watu watatu, tukichukua Roho wa Mungu na Yesu Kristo mwenyewe, Mungu mwenyewe ako hapa ndani, juu yanga ya kwamba hawa watu wawili wamekusimamia, na huyu mtu watatu ambaye ni shetani Lucifer, ambaye ni nyoka ya zamani, hakui karibu, na hakuna saa ile atakufikia, na hakuna saa ile atakujaribu.
Shetani ashindwe.
Shindwe.
Tuko na mawazo mangapi? Mawili. Nataka kwenda niteke maji. Hata watu wamejaa hapa. Wacha nijilaze kwanza kidogo, nikiamka ndio niende niteke maji. Sasa unaingia unalala. Saa ile umelala unaambiwa Mama James, maji yamekatika hakuna. Unajua sasa unaanza kupika, ningeliamuka niende niteke hayo maji, si ningekuwa niko na maji. Nini nileta hapa kitandani? Shetani wewe. Shetani ulimwona akikwambia kwamba enda kitandani, lakini kulikuwa na mawazo. Shetani ashindi.
Ashindwe.
The first come is very important than the second one. Jambo ambalo huwa linakuja la kwanza ndani ya akili yako kufanya ndio unastahili kufanya. Badala ya kufanya ile la pili. La pili hakuna saini litakuelekeza pahali. Shetani ashindi.
Ashindwe.
So kupitia kwa neema ya Mungu ya kwamba huwa anaongea na sisi kupitia kwa Roho Mtakatifu, ananena na sisi kwa mawazo, hata bila mtu kukuambia. Nakwambia toka mahali hapa, enda mahali pale. Ukitoka ukienda pale, unasikia mahali umetoka kuna kitu imefanyika. Nasema hey, na Mungu kweli ameniongoza. Si lazima uwe na mtu akwambie fanya hii ndio uweze kufanya, lakini tunapenda kuwekelea watu kama si fulani singefanya. So tunapoongea namna hivyo ndio tunaanguka mtihani. Hakuna mtu ambaye anasimama aseme ya kwamba nimefanya makosa. Anasema fulani ndiye amesababisha kufanya. Shetani ashindi. Bwana pesa. Kuna kakitu fulani hapa na sijui mnakachukua namna gani. Pia nataka nilete mfano, na huu mfano sijui yaani mnauchukua namna gani. Maanake hii mfano unakuja ulimwenguni. Bwana pesa. Mzazi anashughulika na watoto shule, na saa ile umemalizana na shule unarudi kwa nyumba, na saa ile wewe umeamua unafanya harusi nzuri, lakini saa ile wewe umefika kwa ile ndoa na unaanza kusema ya kwamba sijui nilienda wapi ndio nikachagua. Ujue unaanza kuregret why nilikuja hapa. Ujue nataka uangalie hiyo, yaani hapa sasa wamekutunza vizuri, wamekusomesha, umefanya harusi yako. Sijaongea ile ya matatizo, naongea ile iko nzuri, yaani imefanya utaratibu mpaka ikafika mwisho. Wachana na ile ambayo ndugu alikuwa mkali kwa boma, wazazi wako, wewe ukakimbia ukaolewa. Ango alikuwa anataka kupata mali haraka kukuvalisha, wewe ukaenda ukaolewa. Sina haja na hiyo, nataka tu ile wewe mwenyewe uliamua kwa roho yako na ukasema sasa imefika wakati wa kuolewa. Umeingia kwa mpangilio wa Roho wa Mungu. Ni nini ambayo kinakuja kinaingia ndani saa ile sasa uko kwa hiyo ndoa vizuri, na unaanza kujiuliza sijui ni nini kilichonileta hapa, na wewe ndio uliamua, na wewe ndio ulichagua, na tukaomba ukaingia. Shetani ashinde.
Shindwe.
Sasa kama hii ilikuwa nzuri na ikakuja ikaingia na una regret baadaye, sembuse wale ambao huwa wanakimbia kuingia kwa sababu kuna Shetani ashinde.
Ashindwe.
Je, vile nimeleta namna hivyo, naleta translation yake. Maombi unapokuja kanisani, kunakuwa na maombi ambayo yanakuweka huru na kunakuwa na maombi ambayo yatakufanya uende jehanamu. Upende, ukatae, ukubali. Kwa nini? Kwa sababu kanisani kuna laana na kuna baraka, kuna kufunguliwa na kuna kufungwa. Hivyo huwa anasema si wachungaji wote ya kwamba wanahubiri, si wachungaji wote wako na amani. Maana yake ye wa anataka kufikisha ile pesa aliambiwa lazima apeleke. Shetani ashinde.
Shindwe.
Yaani ukikataa kupa, shetani ashinde.
Kubali. Shindwe.
Wanga ako na target. And that's why wanakuwekea goal ya kwamba wewe utaleta 10,000 ama utaleta 5,000 hapa. Shetani ashinde.
Shindwe.
So unakaa kanisani ukiwa na teni, unataiwa. But hapa sijaona mtu akiwa na teni, na kama uko na teni basi hiyo ni yako, kwa sababu mimi sijui nani ako na teni hapa na kanisa linamdai. Shetani ashinde.
Ashindwe.
That's why Paulo anaongea mambo hapo katika kitabu cha Waefeso sura ya 2, tunaanzia fungu la kwanza na tutafika fungu la na nitaanza kusoma. Maandiko yanasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zetu. Yaani sisi tulikuwa tumekufa, tulihesabiwa watu ambao wamekufa, licha ya kwamba tulikuwa tunatembea tunakula, lakini tulikuwa tuko watu ambao wamekufa, watu ambao hawana uhusiano na Mungu, watu ambao wamepotea. That's why tulipoimba ya kwamba nimepotea na sasa narudi nyumbani, huo wimbo umetoka hapo. Na unapoimba jua ya kwamba ni neema ya Mungu ndio huwa inakurudisha ili uweze kuitwa mwana wa Mungu, ili niweze kuitwa mwana wa Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa ajili ya makosa yetu na dhambi ambayo tulifanya, tulihesabiwa watu ambao tumekufa. Kwa nini? Kwa sababu utukufu wa Mungu ulitoweka ndani ya maisha yetu. So tukawa watu ambao tuko miili tu. Yale basi la utukufu wa Mungu iliweza kutoweka mpaka leo. Lazima tushughulike, lazima tung'ang'ane ndio tuweze kuwa chini ya Roho wa Mungu. Na Biblia anasema tokea siku za Yohana mpaka saa hii ufalme wa Mungu unatumiwa nguvu. Hakuna mambo ya kupata kiholelaholela rahisi rahisi. Bwana pesa.
Amen.
Hakuna saa ile utapata rahisi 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 rahisi. Lazima utumie nguvu kupata ufalme wa Mungu. Lakini wengine wanauza, nakwambia leta 2,000 ndio jiandikishe Mkristo hapo. But sisi ni bure, hakuna kitu utatoa. Bwana apewe. Saa ile unapofungua nakwambia sasa ni saa ya kufunga. Ulifungua na 10,000 tena utafunga na 10,000 kila mwezi. Wewe kazi yako ni Unalazimishwa uwe na uniform ile nzuri, ndio sasa mkipika hiyo kwareti mnatembea, wewe sasa utakuwa mbele, lakini ukiwa hauna uniform unawekwa nyuma, na utapata hata yule mtu ambaye ako huko mbele hana imani, lakini amewekwa mbele kwa sababu ya uniform. Na wewe ambao uko na imani na ujiwezi, umewekwa huko nyuma kwa sababu huna uniform. Sasa tunapokusanyika mbele za Mungu ndivyo tulivyo. Yaani unapata ya kwamba sisi mmoja ako na imani na mwingine hana imani. Maana yake kuna kitu ambacho uliambiwa kabla hujakuja kuingia hapa, na hiyo kitu ndio unatafuta uone, na kwa sababu huioni, kwa sababu huna imani, unasema walikutanganya, au kama si hii kitu mimi sijaiona. But kwa neema ndio itakuwezesha uweze kuona. Bwana apewe sifa.
Amen.
Alafu inasema hivi, fungu la pili, ambazo mlisiendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uweza wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Yaani kuna roho. Bwana apewe sifa. Tulifuatana na ile roho ya Ibilisi, tukaenda tukashiriki na yeye, tukaenda tukafanya kazi na yeye, tukaenda tukalala na yeye hapo, na tulipoamka ya kwamba sisi tumeasi, tulipotembea mahali tulienda kukula tukaacha vita mahali hapo, tulipoingia kazini tuliacha watu wanasosana. Yaani uko na roho ya kuasi, na hii roho ni ya vita. Yaani uliingia ndani ya familia wakiwa wanakula pamoja, lakini ulipoingia hivi hiyo roho ya kuasi ikawatawanya, kila mtu akakimbia akasimama kando kando. Ni roho ya kuasi, yaani ni ulipepa ibilisi, yaani shetani, nyoka ya zamani. Shetani ashindi.
Ashindwe.
That's why unasikia wanamuita ibilisi, wewe shetani. Ukiwa unaitwa hiyo kwa sababu kuna kitu fulani. Bwana apewe sifa. Hapo hamkubaliani na ndio mnatembelea. Shetani ashindwe.
Ashindwe.
Upende ukatae ukubali, lazima utaachana na ile roho ya kusema ya kwamba wewe tosha. Saa ile utawacha ile roho wewe tosha, ndivyo utabarikiwa. You will never be blessed unless you resign from the devil. Lazima upeane mkono kwa heri kwa Lucifer. Useme sasa, Lucifer, umetosha, yale yote ambayo umenitendea siyataki tena. And that's why mmeimba amekutendea mema huyo Yesu. Mahali popote ulikuwa unatembea, chochote ambayo kilikuwa kinafanyika, yeye alikuwa na wewe anakutendea. Hizo nyimbo nimeimba yote ni mahubiri peke yake, kwa sababu sijasikia wimbo ambayo ilikuwa inaleta ya kwamba ulikuwa shambani unalima. Na kama mliimba by mistake, mimi sikusikia. Shetani ashindwe.
Shindwe.
Lakini ilikuwa ni kutukuza Mungu kwa yale ambayo ame.
Tumeshikamana na huyo shetani ambaye ni Ibilisi, nyoka ya zamani. Sasa yale matendo yetu ambayo tumefanya yakawa kinyume na mapenzi ya Mungu. So tukawa watu ambao tumehesabiwa wafu. Lakini kupitia kwa upendo wa Mungu sasa akamtoa mwanao pekee ambaye ni Yesu Kristo. Na alipokuja akafanyia upatanisho, na huo upatanisho ndio sasa tunahesabiwa wana wa Mungu. Lakini hatufanyi mambo ya Mungu, hatuko tayari. Bwana apewe sifa. Ujue hatuko tayari. Hapa tunaimba usinipite Mwokozi, unaombewa, unashika, unaongea kwa lugha, lakini ukifika kwa nyumba sufuria ndio inatandika mtoto akikimbia huko. Sasa niambie, ni ibilisi ameingia kwa nyumba ama ni roho hapo kwa nyumba? Shetani ashindi.
Shindwe.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Na hiyo ndio ilisababisha ukienda mahali kuna nabii ambaye anaona ile vita viko kwa nyumba yako hapo, anakuwa mgumu sana kufika pale kwa nyumba, lakini anakuambia we can pray and things will settle. Tunaweza tukaomba na hizo vitu vyote kurejea. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu tunakuwa na vitu kama hizi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ujue yeye anaingia kwa nyumba, yu Bwana, yu Bwana, amefufuka kifoni, yu Bwana, tumsifu Bwana wa neema yote, Yesu ndiye Bwana. Alafu anauliza, nataka utuombee amani. Bwana apewe sifa.
Amen.
Amani ndiyo imekosekana. Kwa hiyo hajasema tuombee tupate baraka, na mwanaume naye sasa amekuja huko. So baada ya kuomba juu ya amani atakaa chini. Bwana apewe sifa.
Amen.
Unajua hata sema usipike hapa, wewe unapika. Sasa hiyo umepika, umeleta maji ni warm, si ndio? Bwana apewe sifa. Yako kwa cha. Bwana apewe sifa. Unamwokesha pole pole, na ukifika kwa bwana yako unamsukumia. Mwanaume anaangalia, okay, wacha. Anasema ngoja, shetani ashinde. Mnakula mnamaliza, mchungaji anasema karibu ndugu, uweze kutujoin kanisani. Nitakuja. Ni kazi tu ndio inashikaa, lakini hivi karibuni nitakuja, nitawatembelea. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ile kitu ambayo amekoti mahali pale, heshima ambayo ulikuwa upatie bwana yako kabla hujaenda kwa mchungaji, wewe umetunukia mchungaji kabla hujatunukia bwana yako. And that is the very mistake you always perform. Unatangulia kunawisha bwana yako hapo kwa nyumba, umemshikia mpaka akuulize mbona leo ulinishikia macho na unanikimbia. Unasema heshima ni yako kwanza, Saa ile wewe umetumikia mgeni, mgeni akishaenda unasikia mimi sijashiba na hiyo mboga imeisha. Sasa nani mwanaume kwa hii nyumba? Mtu anatafuta sasa kutandika. Nani mwanaume kwa hii nyumba? Si ni wewe. How comes upeane mboga yote kwa basi? Ni nini ametuletea hapa? Maombi gani yeye ambaye ameomba? Sasa nini imefanyika? Ujue utakula makofi hapo na utatandikwa sababu ulishikia pasta ukamnawisha na yeye ukamtupia maji. Mwache hayo mambo ya kutupa maji. Tokea siku leo. Nawishi yeye. Yeye ndiye atakuwa namba 1. Hata kama maji uliweka ndani mkono ukajua ya kwamba yako warm. Unawishe yeye umwambie yako sawa ama yako moto. Kwambie yako sawa. Then peleka kwa pastor. Yeye aweke muhuri ya kwamba yako sawa. Bwana pesa.
Amen.
Lakini siku nyingine unapepata tu na maji bila ujue kwa sababu akili imepotea. Imepotea. Na inapotea namna gani? Inapotea namna hii. Shetani ashindi.
Shindwe.
Akili inapotea saa ile mchungaji ameingia kwa nyumba. So unataka yale mashtaka yote ambayo ulikuwa nayo unataka kuyaweka kwa meza, mchungaji akalie kesi kwa hiyo nyumba. That's very wrong. Haitakikani hiyo. Mchungaji si kuja kufanya kesi ndani ya nyumba. Shetani ashindi.
Shindwe.
Lakini saa ile wewe umekuja ukiwa peke yako, wacha mwanaume akae huko kando. Ako kazini, wewe kuja. Kae hapa na mchungaji ako kanisani. Ongea mambo yako sasa vile yamechafuka kule kwa nyumba. Mchungaji atajua ya kwamba wewe umefanya makosa haya naye amefanya hivi. Sasa nakwambia wachana na hii. Tutaomba yeye atarekebisha. Bwana apewe.
Amen.
Mambo yenyewe yanakuwa kama haya. Kuja na koti tu kwa kitu kidogo kwa kibanda. Bwana apewe.
Amen.
Mwanaume anakuja anaingia kwa nyumba, kwanza anapisha. Uitikii. Anarudi mara ya pili. So ukienda kuangalia, so ungeingia, si ni kwako. Badala ya wewe kwenda kumwambia karibu bwana yangu, mume wangu karibu, umkumbatie umwambie pole kwa kazi. Si ni kwako. Sasa unarudi. Unarudi. That's one mistake umefanya. So yeye anapoenda kukaa anajiuliza, kwa hiyo ni nani ambaye huwa anakuja hapa anakaribishwa vizuri na mimi nakemewa hivi? Hii roho ya madharau, hii roho ya kutoheshimu mtu, hao kama zinaingia ndani ya nyumba. Ujue yeye saa ile ulikuwa unamkumbatia mkiwa pale kwa barabara, hamkukuwa na aibu. Yes. Ndio hamkukuwa na aibu. Kisi zinapigwa hapo kuonyesha the lovely ones ambayo unatarajia kwenda kuolewa na yeye. Lakini sasa umefika kwa nyumba, hiyo roho imetoweka. Shetani ashindi. Hiyo roho inatoweka namna gani? Inatoweka kwa njia hii ya kwamba wewe pamoja na mmeo mnaweza kuwa mnafanya kazi ama mmoja afanye kazi. Mimi naongea kwa wale ambao wako standard Hapo katikati, si wale ambao wanatafuta hawana hata kukula ni shida, yaani kukula tu ni shida, wanapimiwa 50 ndio aende achukue githeri kwa barabara akule. Siongei juu ya huyo, naongea juu ya yule ambaye anafanya kazi, ulisimamishwa ukae kwa nyumba, yeye afanye kazi, ama mnaenda nyinyi nyote mnafanya kazi na mnapata pesa. So hizi pesa mnaweka pamoja, ama kila mtu anajiwekea, mradi kila mtu ako na pesa. Hapo ndio mimi naongelea, yaani hiyo madharau vile inakuja ni kwa sababu Saida alituma 40,000 nyumbani na akanyima wazazi wako walikuwa wanataka tu 5,000 tu peke yake, yaani 5,000 tu ya kuchukua tu mtu, wanaita ache mbolea wapande mahindi, na anatuma 40,000 nyumbani. So wewe unaangalia message mpaka unajiuliza kama angetuma hata 10 singekuwa poa. Hii 40 yote ndani tu na sisi tumekaushwa. So madhara inaanzia hapo. Shetani ashindi. Hayo madharau yanapoingia, that's why unaanza kutusi. Unajua unatusi. Na matusi number one ni haya. Wewe kwani uliniokota kwa barabara? Hata mimi pia niko na wazazi. Unajua unaanza kujitetea. Hata mimi pia niko na wazazi. Na usijaribu kunisumbua hata kapaka peke yake hujapeleka Kenya. Unajua hiyo ni matusi unatusi na unajitetea. But the real truth, yaani ukweli wa mambo, wewe ndio ulisimama, wewe ndio ulimkumbatia, na wewe ndio uliweza kubeba virago vyako ukaenda mahali pale ukaingia. Hukuambia wazazi wala hukupeleka huyu mtu nyumbani. So mnaongojea kwenda nyumbani na umeanzisha tayari matusi. Unaambia wazazi, huyu mtu atanipeleka nyumbani, huyu mtu mimi sijui. Sasa wanakuuliza na uliona aje ndio ukaingia hapo? Kwani huyu mtu anatoka wapi? So unafanya hata wazazi wanakufa haraka ya kusumbuka. Shetani hashindi. Ndoa sipo. Kuoana kabla mchaona wazazi si makosa, lakini wanaweza kuwa wameongea hapa, hata mwenyewe ameota, mwenyewe ako na ushuhuda, yaani ameenda mahali ameombewa, ameambiwa mtoto wake anataka kuolewa na mtu fulani, licha ya kwamba hajakwambia huyo mtu ni mzuri, wewe unaingia kwa ndoa. But hiyo ndoa ilelee kwa kanisa. Saa ile utailelea kwa kanisa ndivyo itakuwa ndoa, lakini saa ile unailelea kwa nyumba haikeukii kuwa, haiendelei kuwa ndoa, inakeuka kuwa wrestling. Na hiyo wrestling mahali pa vita, mimi siidhinishi ya kwamba kaa hapo unakaa. Shetani hashindi. Vita vitatokezea namna gani? Vita vitatokezea kwa sababu wewe uko na imani, umepepana na neema ya Mungu, naye amepepana na Ibilisi, na hawa watu wawili waweza wakakaa kwa nyumba moja? Never. And that's why Paulo anauliza kwamba wewe unapoolewa na mtu ambaye si ya Mungu, una uhakika gani ya kwamba utaokoa huyu mtu, ama una uhakika gani ambayo ya kwamba wewe hutapotezwa na huyu mtu? Je, hiyo swali ndio linasimama, tunasema kwamba ni heri uolewe na Mkristo, na unapoolewa na Mkristo mlelee kanisani. Kuna Wakristo ambao huwa wanakuja wanatafuta tu Sister, hakuna mwingine. Ati kwa sababu ameimba. Bwana amecheza, amecheza, amecheza. Na sasa huyo ndiye amepepa Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mkiingia kwa nyumba anakuambia, si mimi nilikuwa nakuja tu kutafuta wewe. Sasa nilipata kile ambacho nilikuwa natafuta. Usiniambie kwenda kanisani. Kanisani ya nini? Kwanza pita pande hii. Wewe utafika kanisani. Alafu unaanza kutangaza. Halo. Halo pastor. Ah, okay, tuko na wageni. Leo sitafika. Mmetangaza. Wewe ukisema tu huyu mwanaume amenikasia ya kwamba nisikuje kanisani. Ili watoe ile pepo. Lakini sasa wewe unatangaza tuko na wageni. Naye anasema yes. Unajua kutangaza. Hapa shetani amekushita, usitanganye, na wewe umetanganya. So anakuwekea tiki Lucifer. Malaika hata kupigania, Roho wa Mungu hata kushughulikia. Maana yake wewe tayari umeunga Lucifer mkono ya kwamba uko. Shetani ashindi.
Shindwe.
Kwa nini? Kwa sababu tuliungana tukafanya vitu ambavyo vinahusika na ulimwengu. Shetani ashindi.
Shindwe.
Tunakuja fungu la 3 ambayo inasema ambao zamani sisi sote nasi tulifanya namna gani? Yes, tulienenda kati yao katika tamaa za mwili yetu, tulipo yatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Tulipossess hiyo. So tukaacha neema ya Mungu, tukawa watu ambao sasa kwanza enda town kitu kama saa 9 hivi, kabla ya saa 11, zile chupa zinakuwa zimepasuliwa huko, huwezi amini. Zile chupa, yaani ile pombe na vita ambayo imekuwa huko, wengine wamepelekwa mochari, wengine wako ICU, wengine wamelazwa kwa vitanda. Shetani ashindi kwa sababu ya hasira ambayo siko ndani yao. Mtu anapishana kwa sababu ya mfuko. Yeye alibeba mpenzi wake akampeleka huko wakunywe, na mwingine akaonyesha kibunda naye akaruka akakimbilia kibunda. So vita vikatokezea pale, chupa zinapasuka pasuka. Wale ambao mliingia nyuma, tuko kitabu cha Waefeso sura ya 2 kutokea fungu la kwanza na tunasoma fungu la 3. Wale ambao mliingia nyuma, tuko Waefeso sura ya 2 kutokea fungu la kwanza tutafika fungu la 10. Bwana apewe sifa.
Amen.
So kuna mambo ambayo yanasimama yakiwa mazito magumu ambayo hatuwezi tukafanya mambo yetu pasipokuwa na Roho. That's why tumeimba ya kwamba sio mimi nayeishi, lakini Mungu ndiye anaishi ndani yangu, na si mimi ambaye naomba, lakini Kristo ndiye anaomba, na si mimi ambaye anafanya, lakini Roho wa Mungu ndiye huwa anafanya. Kama mtachukua hivyo na msimame mwaka huu uko na baraka kubwa, yaani pesa zinaenda kumwagika na wewe utazipata kwa nguvu za Roho wa Mungu, si kwa Ibilisi. Shetani ashindi.
Shindwe.
Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyo kupenda. Kwa mapenzi aliyotupenda alifanya namna gani? Alitukomboa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa mapenzi yake yalisababisha atume Yesu Kristo. Na anasema hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumekombolewa kwa neema. So hakuna kitu ambacho wewe unafanya mimi nifanye ndio niweze kuokolewa. Hakuna pesa unaweza lipa ndio uweze kuokolewa. Shetani ashinde.
Shindwe.
Si vile wanasema kwamba kuna mtu anatengeneza huko kwa planet Mars.